Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika kipindi cha saa ya kufunguliwa kwako. Naitwa Nabii Oliver. Nimeokoka na nampenda Yesu na namtumikia kwa neema yake. Asubuhi ya leo nataka nizungumze na wewe kwa habari ya vizuizi katika roho. Je, uliwahi kupita barabarani ukakutana na trafiki akaweka mkono hivi kukuzuia? Je, uliwahi kukutana na kizuizi, labda umeenda kufanya interview ukashangaa wenzako wote wamechaguliwa, wewe umeachwa? Hicho ni kizuizi. Je, wewe ambaye ni mwanajeshi, kuna mambo ya kizuizini. Unasikia kwenye jamii anasema amewekwa kizuizini. Kuna kizuizi pia cha kiroho. Asubuhi ya leo nataka niseme na wewe ambaye kuna vitu haviendi kwenye maisha yako kwa sababu tu moja, kuna kizuizi cha kiroho. Na kwa neema ya Mungu na kwa imani nitaomba pamoja na wewe na kizuizi cha kiroho kitaondoka. Watu wengi wamekuwa wakisema ya kwamba nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki, lakini sioni kinachoendelea katika maisha yangu. Naona vikwazo, naona mambo mengi. Ndiyo, kuna kizuizi katika roho. Maneno ya Mungu nitasoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa 18 ili niweze kukuonyesha mtu ambaye aliwahi kukutana na kizuizi. Mtume Paulo anasema kuna wakati alikuwa wanataka kufanya huduma mahali, lakini wakakutana na kizuizi cha kiroho. Neno la Mungu linasema Wathesalonike wa kwanza 2:18, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, na mimi na Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani akatuzuia. Shetani yupo, alikuwepo, bado hiyo roho yake inaendelea kutenda kazi ulimwenguni. Kuna ulimwengu wa roho wa Mungu ambao unatawala malaika, nguvu ya Roho Mtakatifu na Mungu Baba. Kuna ulimwengu wa roho wa giza ambao kuna majini, mapepo, mashetani na kila hali mbaya inayoendelea katika maisha ya mwanadamu, na ndio maana vinaitwa vita vya kiroho. Leo ninataka kukuonyesha na kukueleza ya kwamba kuna wakati unatakiwa kufanya vita vya kiroho. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 16, nitasoma ule mstari wa 9. Anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kuna watu waliwahi kukupinga katika kazi unayoifanya. Kuna watu waliwahi kukupinga labda ni kwenye mahusiano, kwenye ndoa yako, mume anakupinga, mke anakupinga, mawifi wanakupinga, wakwe wanakupinga, kazini unapingwa. Watupingao katika mwili wanaanza kutupinga katika roho. Asubuhi ya leo ninaongea kwa habari ya kizuizi katika roho. Chochote unachokiona katika mwili huu kilianza katika roho. Ili mtoto azaliwe katika mwili, mama anabeba ujauzito, yanakuwa majimaji, baadaye anaanza kujitengeneza kana kuwa mtoto. Na wewe yako mambo ambayo Mungu ameshayaachilia kwako mwaka huu, lakini kizuizi katika roho kinasababisha vitu vingi havitokei. Anasema walikuwepo wanipingao, nimefunguliwa mlango mkubwa sana. Mungu huwa anafungua milango katika maeneo mbalimbali katika maisha yetu, lakini kuna kuwa na blockage, vizuizi katika roho. Ninaomba katika jina la Yesu, huo mlango mkubwa wa kufaa sana ambao Mungu amekufungulia mwezi huu ukakutane, ukafikie hatima yako. Jifunze kuomba, kufanya maombi ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi ya vita utayafanya kwa imani. Biblia inasema katika Waebrania 11:6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Vita vya kiroho vipo, tunavipigana, na ninaomba Mungu akupe nguvu. Biblia inasema kwenye hicho kitabu, anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili, Waefeso 6:12. Maana yake ni kwamba usipofanya maombi ya vita, adui anazuia. Na leo hiyo ngome itaanguka, kwa sababu silaha za vita vyetu si za huu mwili, bali kuna ngome za kuangusha. Ninaomba na wewe asubuhi ya leo, shika kwa imani. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakata kila nira aliyofungwa mwanamke na mwanaume huyu ya kiuchumi, nira ya kimahusiano, nira ya kielimu, nira ya kisiasa. Pokea muujiza wako.
Milango iliyokuwa imefungwa ikafunguliwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nazungumza kwa habari ya vizuizi katika roho. Asubuhi ya leo nataka nimalizie kwa kusema ya kwamba wakati wa kuomba kufanya vita vya kiroho umefika na milango imeshafunguliwa. Mungu ameweka milango mikubwa tena yenye kufaa sana.